Nilivyokujuza hapo awali, tunaelekea viwanjani na tunaungana naye Tatu Maziwa.
Raundi ya mwisho ya mashindano ya mbio za magari yamezinduliwa rasmi katika viwanja vya Mkwawa Company Limited, ambapo kampuni ya Mkwawa ndiyo mdhamini mkuu. Akizungumza, mwakilishi wa kampuni ya Mkwawa Emmanuel Mhagama amesema lengo lao kama kampuni kuwa mdhamini mkuu wa mashindano hayo na kuwaunga mkono serikali. Sambamba na msimamizi mkuu wa mashindano hayo Dr. Moss Makau ameeleza maandalizi yao kuelekea mashindano hayo.
Kwa wale wanaokumbuka, nilizungumza mwezi uliopita wakati wa National Rally Championship kwamba ilikuwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye mashindano makubwa kabisa ya African Rally Championship, na nafarijika kusema kwamba leo tunaianza safari hiyo ya African Rally Championship mpaka tutakapohitimisha hapo siku ya mwisho Jumapili. Kwa hiyo karibuni sana. Nirudie kusema kwamba sisi kama familia ya Mkwawa tunashirikiana na serikali hususan kupitia Wizara ya Michezo na Utamaduni katika kuhamasisha michezo, na kipekee kwetu eneo ambalo tunapitia kuhamasisha michezo ni kwenye mashindano ya magari. Niseme pia kwamba labda udhamini wetu kwenye mchezo huu pia unatiwa chachu na ukweli kwamba afisa mtendaji wetu mkuu pia ni mpenzi mkubwa wa mchezo huu wa mashindano ya magari.
Kwa mara ya kwanza, ndio mara ya kwanza ARC kufanyika mkoani Morogoro, ambao pia ni jambo la kujipongeza kwetu. Kama alivyosema, washiriki ambao wameshajisajili mpaka sasa ni washiriki 23, lakini miongoni mwao kuna ambao wanagombania taji la Afrika, lakini pia wapo washindani wa ndani ambao pia wanajiandaa kwa ajili ya kugombania kombe la ndani. Mashindano haya yatakuwa siku tatu, kwa maana tarehe 19, tarehe 20 na tarehe 21. Na yatakuwa kama yatapita maeneo yafuatayo. Ufunguzi rasmi utafanyika tarehe 19 kwenye eneo letu la Serengeti pale nje, ambapo ceremonial start zitafanyika pale. Siku ya tarehe 19 tutaenda kufanya maeneo ya Tungi, shamba la Mkonge pale Nane Nane Mnadani. Tarehe 20 tutaenda shamba la TFS Mkundi kwa Makunganya, ambapo kule tutakuwa na stage tatu. Stage moja ina kilomita 20, stage ya pili kilomita 12 na stage ya tatu na kilomita 30. Lakini itakuwa na mizunguko miwili miwili katika kila stage moja. Na siku ya pili pia tutaenda kule kule TFS, ambapo pia kwenyewe kutakuwa na mzunguko mmoja, ambao kwa jumla yote siku hizo zote tatu, ambazo jumla ya mashindano mzima ina kilomita 338.
Aidha, mkuu wa usalama Gwakisa Mahingi ameeleza jinsi ulinzi na usalama utakavyoimarishwa katika maeneo ambayo mashindano hayo yatafanyika, huku mkurugenzi wa mbio hizo Satinda Biedi akimpongeza mdhamini mkuu wa mbio hizo ambaye ni Mkwawa Company Limited.
Sisi kama upande wa usalama tumejipanga vizuri kabisa. Pamoja kuwa na marshals wetu wa kawaida na security companies, this time tumeenda mbali zaidi, tumeweza kuongeza jeshi la polisi, kitengo jeshi la polisi ambao tunaongelea traffic na polisi wa kawaida, lakini vile vile tuna field force unit tutakuwepo nao, jeshi la zimamoto ambao pia watakuwepo na fire trucks pamoja na marshals wao wa kudhibiti moto endapo janga lolote la moto litatokea. Vile vile tumejipanga tutakuwa na ambulance. Ambulance this time tutakuwa nazo 8. Kwa hiyo in case ya kitu yoyote, shida yoyote, tumejipanga. Tumeongea na hospitali ambazo zinatuzunguka hapa mkoani Morogoro, taarifa wanazo.
Kwa in case of anything tutakuwa tunawasiliana nao wao, lakini vile vile tumejipanga hata upande wa communication kwa sababu sasa hivi tunachezea shamba la TFS na tumeenda mbali zaidi, kwa maana kuna sehemu zina shida ya network, tumeenda kutumia radio calls kwa sehemu ambazo zitakuwa zina shida ya network, lakini kwa normal calls sehemu ambazo tutakuwa tunawasiliana kawaida. Lakini kikubwa naomba nitoe wito kwa spectators, watazamaji, wapenzi wa mbio za magari. Tunaomba spectators waweze kusikiliza ushauri na wataokuwa wanaambiwa na marshals wetu, jeshi letu la polisi, watu wetu wa safety team in general.
Kwa niaba ya Automobile Association of Tanzania na wakaribisheni wote. Natoa pongezi kwa Mkwawa Group of Companies kudhamini hiyo mishindano, ndio maana wote tuko hapa leo Morogoro. Hiyo ndio raundi mwisho ya Africa Rally Championship, na mwaka huu tumebahatika kuona hiyo mchezo hapa Morogoro. Nawashukuru Morogoro Club kusaidia pamoja na kuorganize hiyo event. Mpaka sasa hivi tunayo magari 23 ambayo wamesajili kwenye hiyo mchezo. Tuna washiriki toka Kenya, Uganda, Burundi na India. Kuna register wote wameshakuwa registered na wote wataanza kuingia Morogoro mjini kuanzia Jumatano.
Mashindano haya yataanza rasmi kutimua vumbi tarehe 19 mpaka tarehe 21 ambayo yatahusisha mataifa ya Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na India, ambapo washiriki watawania taji la Afrika pamoja na taji la washindani wa ndani.